Moja kati ya jambo gumu sana katika maisha ya kawaida kudili nalo ni pale ambapo mpenzi wako amekuacha au ulikuwa katika mahusiano na mtu, kwa bahati mbaya kuna jambo likatokea na hilo jambo likapelekea nyie wawili kuachana. Hili jambo linakuwaga ni gumu sana, na mtu ambaye anapata maumivu sana ni yule ambaye ameachwa. Of course leo hii kwa mfano umefunga ndoa na ndoa yako haijadumu hata miezi 6, mnakuja kuachana na ulikuwa na malengo mengi sana katika ndoa yako. Hili jambo linaumiza sana, na bahati mbaya limemkuta mwanadada Didah. Didah Shaibu alifunga ndoa miezi kama 5 au 6 iliyopita, na tulihisi kwamba huenda sasa hivi Didah atadumu kwa muda mrefu katika mahusiano yake ya ndoa na vitu kama hivyo, lakini kwa bahati mbaya mwezi wa 6, mwezi huu, mwezi Disemba, ndoa yao ikiwa na miezi 6 tu au miezi 5, Didah inasemekana tayari ameachwa na mume wake. Watu wengi wanajiuliza ni nini shida, mbona Didah hawezi kudumu kabisa katika ndoa? Kwa sababu ndoa iliyopita hakudumu, akaachika, na inasemekana mpaka sasa hivi ni ndoa zaidi ya 2 zimevunjika Didah akiwa ndani ya ndoa. Watu wanajiuliza tatizo lipo kwa Didah au tatizo lipo kwa mume au wanaume wa Didah ambao anatoka nao. Sasa kupitia mtandao wa Instagram, Mama Diamond Platnumz ameona isiwe kesi na kumfariji rafiki yake of course kwa sababu Didah anafanyia Wasafi FM. Hivyo ni kama mwanafamilia wa Diamond Platnumz, ni kama ndugu wa karibu kabisa wa Diamond Platnumz. Hivyo katika comments mbalimbali leo hii tumeona watu wengi wakimwataki Didah, watu wengi wakimshambulia Didah kwamba tabia yake ya kuachika itaacha lini. Kama binadamu wa kawaida akiona zile comments na nini, ni lazima aweze kujisikia vibaya, ni lazima aweze kuumia. Hivyo kupitia Instagram, Mama Diamond Platnumz ameamua kumposti Didah kama kuonesha huruma, kama kuonesha support na kuonesha kwamba wako pamoja naye. Mama Diamond Platnumz leo hii amemposti Didah na pale juu ameweka emoji za love kwamba bado anampenda na vitu kama hivyo, ili tu kuonesha faraja kwa Didah, kwa sababu jambo la kuachwa ni jambo zito sana. Na of course sasa hivi Didah anaweza kuonekana ni mtu mwenye furaha sana, anaposti video mbalimbali, lakini kiundani Didah inaonekana ni mtu ambaye anaumia na Didah inaonekana ni mtu ambaye anapitia machungu makali sana, kwa sababu hii ni ndoa ya pili au ya tatu, lakini haijadumu, imedumu kama miezi 6 tu, na inasemekana kwamba sasa hivi ameachika. Lakini pia kuna video ambayo Didah aliposti asubuhi ya leo ikimuonesha kwamba anashuka ngazi, na pale chini kuna comments mbalimbali. Kuna baadhi ya watu wakasema kwamba tuthibitishie kama ni kweli umeachika na ni kwa sababu gani kwenye ndoa zako huwa haudumu kabisa. Pale chini Didah ameandika haki ya Mungu, amecheka sana na ameandika haki ya Mungu. Didah hana maneno mengi, lakini ukitazama mienendo yake sasa hivi inaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye ameumizwa, ni mtu ambaye ameumia sana. This time inaonekana Didah mwenyewe ndiye ambaye ameachwa, kwa sababu siku ya nyuma, ndoa yake ya nyuma ilisemekana kwamba Didah yeye ndiye aliyeacha mwanaume ambaye alikuwa naye, ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Esden, na yeye ni mtangazaji na vitu kama hivyo. Didah yeye ndiye aliyemwacha mwanaume wake wa kwanza, lakini this time inaonekana mwanaume wake wa sasa hivi ndiye ambaye amemwacha Didah. Hatujajua sababu ni nini, lakini tunazidi kuangalia kiundani kabisa. Ukitazama picha, ukitazama page mbalimbali za posti mbalimbali ambazo Didah na posti sasa hivi zinaonyesha kabisa ni mtu ambaye hana furaha, ni mtu ambaye amepoteza tabasamu ambalo alikuwa nalo siku za nyuma. Watu tunampa pole sana na tunampa hongera Mama Diamond Platnumz. Afadhali ameonekana kuwa mtu wa karibu kumuonesha support Didah na kumfuta machozi Didah kwa yale yote ambayo amepitia katika mahusiano yake ya kimapenzi na mwanaume ambaye aliolewa naye miezi kadhaa iliyopita. Asante sana. Hapo chini na kuomba uweze ukaandika alama yoyote, uweze ukaandika comment yako yoyote, lakini pia hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utabofya hilo neno, na pembeni hapo kuna alama ya kengele, utabofya alama ya kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Nikushukuru sana. Mtangazaji anaitwa Hansi David HD.